Utalii umetangazwa. Mnakumbuka tuliingia makubaliano na Yanga kwenye mashindano ya Champions League, wavae jezi imeandikwa Visit Kilimanjaro and Zanzibar, na mimi mwenyewe nilivaa jezi ile. Hapo ni utamaduni, ni utalii na michezo vinakuja pamoja. Sasa hivi mmeona timu ya Simba Sports Club ambayo inawakilisha nchi katika mambo mbalimbali katika mashindano ya kimataifa inavaa Visit Tanzania. Hizo ni juhudi za kutangaza utalii ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuelekeza na sisi tunazifanya. Hatujaishia hapo tu. Tumehudhuria matamasha na mikutano mbalimbali duniani ndani ya siku hizi 361. Matamasha mengi makubwa, mikutano mengi makubwa na matukio mengi ya utalii duniani tumehudhuria ndani ya siku hizi 365. Mwezi Januari tulikuwa Marekani kwenye shughuli ya utalii wa uwindaji. Mwezi Februari watu walikuwa Spain kwenye mkutano wa Futuri kutangaza utalii wa Tanzania. Juzi tulikuwa Dubai kwenye Dubai Expo na asilimia 80 ya banda la Tanzania lilikuwa limepambwa na matangazo ya utalii. Tuliweza kuonyesha Ngorongoro live pale tukiwa Dubai kwa mara ya kwanza. Ule mnara mrefu wa Dubai unaitwa Khalifa Burj au Khalifa Tower ulipambwa bendera ya Tanzania. Hizo zote ni juhudi ambazo tumezifanya kupitia Dubai Expo. Lakini baada ya hapo alinielekeza niende Uholanzi, Spain, Saudi Arabia na nirudi Dubai kuangalia fursa za utangazaji wa utalii. Ajax tumeanza na maongezi nao kule Uholanzi, timu ya Ajax kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Pia tumeongea na vilabu vya soka vya Atletico Madrid, Real Valladolid, Getafe na Ibiza ili kutumia timu hizo kutangaza utalii wa Tanzania. Lakini pia tulizindua Golf Tourism Hub kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tumefanya maongezi pia na wenzetu wa gofu waliopo Uholanzi na Spain. Na hili tumejifunza, wenzetu wa Kenya wanafanya golf tourism. Lakini nchi kama Spain wana watalii milioni 5, watalii wa golf peke yake ni milioni 5. Na kipindi cha baridi kule Ulaya wanapenda kuja huku Afrika kucheza golf. Kwa hiyo tunafungamanisha hapo pia utalii na michezo, lakini tunatumia fursa hizo kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kuhakikisha kwamba tunatangaza zaidi. Na ndio maana umeona takwimu zinazidi kuongezeka. Juhudi hazijaishia hapo. Taasisi zetu zinatangaza kupitia vyombo vya habari vya ndani ya nchi, lakini vinatangaza kupitia mitandao ya kijamii, na yote hiyo inaleta matunda. Jambo jingine ambalo ni zuri sana ndani ya siku 365 ni kuvutia wawekezaji zaidi katika sekta ya utalii. Watu wengi wamekuja kujenga hoteli na makambi ya kitalii. Tumeweza kupata wawekezaji maili katika eneo la uwindaji wa wanyamapori, makampuni matano ambayo yapo ambayo yanawekeza kiwango cha chini cha dola milioni 50, yapo ambayo yanawekeza kiwango cha chini cha dola milioni 20 na wengine dola milioni 10. Haya yote ni mambo mazuri ambayo yametokea ndani ya siku 365. Lakini katika sekta hiyo ya uwindaji pia kuna jambo jingine zuri sana lazima tuliseme, kuendesha mnada wa vitalu vya uwindaji kwa njia ya kielektroniki. Mpaka sasa tumeshaweza kuuza vitalu 79 kwa njia ya kielektroniki ambavyo vimetupatia fedha, na hiyo ni block fee peke yake, shilingi bilioni 22.5.
Fedha za Kitanzania. Na hii block fee maana yake ni nini? Kila mwaka itakuwa inalipwa hiyo bilioni 22.5. Haya yote yametokana na juhudi za